Fungua. Fungua. Queen. Queen. Mtoe Queen ndani bro. Toka humo ndani. Bro.
Oa, hebu acha kupiga kelele. Huu ni usiku. Humu ndani hamna Queen. Sijui unanielewa? Kama uamini nenda kamtafute.
Sikia. Juzi mke wangu hajalala nyumbani. Alikuja kulala kwako. Na leo narudi nyumbani simkuti, amebeba kila kitu chake ndani. It means ni kwamba ametorokea kwako. Sasa kama hayuko hapa, yuko wapi? Jibu!
Sijajua sasa, si mke wako yule? Unashindwaje kujua alipo?
Umejuaje kama ni mke wangu?
Kwa sababu umeniambia hajalala kwako.
Sikia dogo. Mi bado nampenda sana mke wangu. Nampenda sana Queen. Sasa basi, naomba ufanye kila linalowezekana ukaongee naye. Mimi narudi nyumbani nimkute. La sivyo, utaona wenyewe.
Kuna jambo nataka nikuulize Mtima.
Kuhusu Queen nini?
Hamna. Achana naye huyo.
Alafu unajua jana bwana wake alikuja home. Alikuja kawaka kinoma. Anakuja anamuulizia, anasema Queen hajalala kwake. Alafu mbaya zaidi haonekani na amebeba kila kitu.
Acha bana. Kweli?
Ndio hivyo mzee. Yaani mimi hapo ndo naungana na wewe. Swala kuja kuoa tena mimi basi. Wanawake wanasumbua sana kaka.
Sema Mtima, mimi kuna kitu nakipitia afu sikielewi. Ni kuhusu Jolie. Najikuta na miss sana. Namwaza sana kila wakati. Sasa sijui ndo mapenzi yenyewe, sio ndo upendo. In short najikuta naanza kumpenda Jolie.
Bro. Yaani ushaanza kupenda wanawake wabaya sasa.
Eti bwana. Mwenyewe ndio nashangaa hapa.
Unajua ndugu yangu umezidi tamaa. Punguza.
Si wanadamu wote tumeumbiwa tamaa. Ndio maana tunakula vitu vya majini, tunakula vitu vya maporini, na bado hatukome, tunakula vitu vya mashambani. Sembuse wanawake tutawafuata popote walipo. Wakiwa makanisani tutawafuata, wakiwa misikitini tutawafuata, wakiwa mapolini huko mashambani Sumbawanga tutawafuata, mradi waliwe tu.
Kweli. Kwa hiyo una mpango gani sasa na yule mwanamke wa baa kaka?
Bado hajafikia popote, lakini ameniambia yuko tayari kuacha ile kazi alafu aje kwangu tuanze maisha, kwa sababu hata yeye mwenyewe afurahishwi na ile kazi anayoifanya. Unajua kumbe wanapitia mambo mengi ya wanawake. Tunaweza kuwa tunaona tu wanawake wanafanya kazi za baa tukaanza kuwadharau, lakini haujui ni vitu gani ambavyo wanahifadhi ndani mwao. Mfano Julie, sababu yeye kufanya ile kazi ni kumsaidia baba yake. Unaambiwa mama yake Julie alikuwa anaumwa, mzee akajitoa, kaingia huko akakopa madeni ili amsaidie mke wake, lakini sivyo kuwa bahati, mke akafariki.
Babake Julia akapata maradhi ya mshtuko, akashindwa kulipa yale madeni. Kwa ndio maana yule mwanamke anafanya ile kazi, amsaidie baba yake na alipe madeni ya baba yake.
Ese, kumbe ni hatari.
Acha bana, kuna kikeba changu fulani kama milioni 30. Nilikuwa na mpango nianze ujenzi. Mimi nimeona nimsaidie tu, akamkomboe baba yake alipe hilo deni.
Ni mapema sana kaka. Kuwa makini. Hawa dada wa mjini wengi ni matapeli. Usije ukatapeliwa.
Haiwezekani bana, sio kwa yule, kwa sababu hata akaunti ya namba alionipa wakati naweka fedha, jina lilisoma la baba yake mzazi.
Kwa hiyo unataka uniambie ushamtumia pesa pia? Una hatari sana kaka. Huyo binti inaonekana unampenda sana.
Namna wakati mwingine tunafanya kuwasaidia watu. Sasa ina ubaya gani?
Sawa. Acha mimi nikaendelea na kazi.
Asante sana mwanangu. Mwenyezi Mungu akufungulie milango ya kheri kama ulivyofungua kifungo changu cha deni.
Amin.
Milioni 30 sio pesa ndogo, lakini umetoa kwa upendo na heshima. Asante kwa kuwa nguzo kwenye familia yetu na kuombea mafanikio maradufu. Mama yenu alikufa, nilipambania kumuokoa, ndo hayo yote haya yakaibuka.
Kaa tu ndugu yangu.
Usijali baba.
Amina baba. Kwanza mimi namshukuru sana Mungu walau hata kunijalia huu uwezo au kusaidia katika hili. Hizi fedha huwa zinatafutwa tu, lakini wazazi na busara zenu hazitafutwi, zinapatikana kwa upendo tu. Na mimi nimeitoa hiyo kwa moyo mweupe kabisa. Labda la msingi tu lilobaki ni kukuombea kwa Mwenyezi Mungu akuweke na akulinde kwa ajili yetu baba.
Asante sana mwanangu Jolie kwa kumleta mwanaume mwenye upendo na heshima katika maisha yangu.
Usijali baba.
Wanangu, wacha mimi niwakimbie ili niende nikamalizane na wadeni wangu.
Hapana baba, mimi nadhani tungepata chakula cha pamoja, ingependeza zaidi.
Hapana, labda kwa wakati mwingine, ila tu nakuomba nikukaribishe nyumbani ili uje kuona pango ulilolikomboa.
Hilo halina shida baba, mimi nitafika.
Asante.
Asante sana.
Asante sana.
Mbona wewe anakupigia pigia simu sana?
Nani huyo baby?
Si yule dada mlikuwa mnafanya naye kazi? Yule anakaaga pale counter.
Mimi sijui.
Baba, kuna kitu nataka kuuliza.
Sawa. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja mke wangu. Wewe sasa hivi ni mpenzi wa mtu. Imebakia tu kufunga ndoa. Sitapenda au kufurahishwa kukuona ukiwa na wale wanawake wa baa. Sipendi.
Nimekuelewa mume wangu. Chai tayari.
Mimi muda umeenda sana, nitakunywa baadaye. Cha msingi hapo wewe nihifadhie hiyo chai. Nitakaporudi kutoka kazini, naanza na kunywa chai, na kula chakula, alafu ndo naikula tena.
Kula hata kidogo baba.
Hapana mama. Baadaye mama.
Bye. Niambie kipenzi.
Wewe mbona upokei simu? Unataka kupishana na gari la mshahara au?
Sikuiona, niambie.
Yaani wewe naye una mambo ya ajabu. Haya bana, kuna kichwa hapa mkongomani ana company.
Ana hela.
Shoga yangu mpaka nakupigia sio wa mchezo. Jana tu kanipa keep change dola. Dada upo? Dola 500 mtu anakupa keep change. Wewe wa kawaida huyo. Njoo chapo baluze shoga yangu.
Sawa, dakika 10 nyingi. Niko hapo.
Black page. Whoa, in the black page. Whoa, ukurasa mweusi.
Sasa mbona hapokei simu huyu naye? Mtima. Na nakupa taarifa. Natoka mara moja naenda nyumbani. Kuna issue moja nataka nikafuatilie pale. Na sitarudi. Lakini kama nikikwama nitakufahamisha. Sawa. Julie.
Halo,
Nakupigia simu wife. Mbona upokei? Uko wapi?
nipo nyumbani.
Upo nyumbani wakati mimi niko nyumbani hapa haupo. Hauko chooni. Mbona huongei?
Nipo huku nyumbani kwa baba.
Kwa baba? Sasa mbona hukuniambia kama unaenda kwa baba jamani?
Nitakwambia nikija.
Hebu sikia, nipigie video call hapo nikuone.
Hmm?
Nipigie video call nikuone. Au mpatie baba simu niongee naye kama upo naye.
Ngoja kwanza, nitakupigia baadaye.
Wewe Jolie. Usikate simu Jolie.
The number you are trying to call is currently not reachable. Please try again later.
Hasa kama yuko nyumbani kwa baba, kwa nini asipokee video call? Alafu na simu anazima kabisa.
Mwili watetemeka, joto si joto, baridi si baridi, sijielewi. Mapenzi, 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 tatizo upo moyoni, siwezi ficha hisia. Tatizo upo akilini, siwezi acha kukufikiria. Nimefika mahala ambapo hadi nashindwa jizuia. Oh, nimezama kwenye ukurasa mweusi. Oh, nimefika hatua ambayo siwezi shaulika. Nimezama in the black page. Wanasema mapenzi upofu, kisha penda uoni usumbufu. Oh mapenzi, oh mapenzi,